Ni wasihi wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi, muoni mkakati huu uwe ni mali yenu, na ikiwezekana muweze kuweka vigezo vya kushindana ninyi kwa ninyi kupitia kuu zenu, na kuhakikisha kwamba wilaya itakayoongoza kufanya vizuri basi iwe ni wilaya inayotambulika kwa kuhakikisha kwamba ni wilaya bora iliyoweza kusimamia mikakati na taratibu za kiuhamiaji na hatimaye kuleta tija kubwa kwa Watanzania wanaoishi katika wilaya zenu. Ni kuwasihi tu watendaji wote mtakaopata mafunzo mkumbuke kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Tusingependa mkakati huu ukaingiwa doa kwa watu wasiokuwa na hatia kutengenezewa hatia, ili wachache wanaopenda rushwa wajichukulie pesa kama sehemu ya chanzo, wakati lengo stahiki ni kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa salama na wahamiaji wote wanafuata sheria za nchi yetu. Jambo la sita ni wakumbushe watendaji wa mitaa. Sasa umefika wajibu wetu wa kurejesha daftari la mkazi. Mambo mengine sio lazima mpaka uambiwe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo mengine sio lazima mpaka usikie kutoka kwa makamu wa rais au kwa waziri mkuu na kuelekeza mie mkuu wako wa mkoa. Huisheni daftari la wakazi ili ifike hatua tuwafahamu watu tunaoishi nao na shughuli zao. Tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Tusipofanya hivyo, ni rahisi sana watu wabaya kuja kuharibu amani ya nchi yetu, amani ya mkoa wetu, na hatimaye tukaingia kwenye machafuko yasiyokuwa na sababu kwa watu ambao sio wakazi hata wa mitaa yetu. Kwa nawasihi watendaji wetu, pamoja na uhuishaji wa daftari la wapiga kura, pamoja na uhuishaji wa daftari la wapiga kura kupitia serikali za mitaa ambao wanategemea kuanza miezi miwili, mwezi mmoja ujao, lakini wasihi ya kwamba ni vyema kila mtaa kukawa na utaratibu wa kuwatambua wakazi wa mtaa huo. Ni salama kwenu, mtaishi kwa amani, na hata likitokea tukio ni rahisi kujua. Kipindi cha nyuma nilishawahi kusema, lakini watu wakaibadilisha kwa sababu huwa wanapenda kubadilisha mambo, na mwisho wa siku wakija kuumizwa wao wanasema tena serikali iko wapi, polisi wako wapi? Kumbe sisi wenyewe ni chanzo cha kukwamisha mikakati ambayo ingeweza kuleta tija na mafanikio katika maeneo yetu. Hasa wewe kama unakaa kwenye mtaa, ni mkazi halali, ni raia wa Tanzania, sidhani kama utaona shida kujulikana kwa kiongozi wako wa mtaa, ili na yeye aweze kujua idadi ya wananchi walioko kwenye mtaa wake, na mwisho wa siku hata likitokea jambo wanatambua kwamba huyu ni fulani aliyetoka kwenye mtaa fulani. Siku hizi mambo yamekuwa mengi, watu wanasafiri watakavyo, wanafanya watakavyo, lakini mbaya zaidi wanahatarisha usalama wa maeneo mengine. Wako watu wanaweza kutoka Mbagala akaenda kufanya tukio Kinondoni. Kuna watu wanaweza kutoka Kinondoni labda Temeke akaenda kufanya tukio Kigamboni, au mwingine akatoka Kazimzumbwi kule akaja kufanya tukio Kisongwe kule. Kwa hiyo unakuja watu wanafanya matukio tofauti tofauti na inakuwa ni ngumu kuwa trace kwa sababu hawajulikani ni watu wa wapi. Kwa hiyo niwasihi, jambo langu la sita hilo, tuendelee na tuuishe daftari. Najua lipo, lakini lazima liwe na taarifa sahihi kwa wakati, na mtakaopata mafunzo basi myatumie vizuri kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa uhamiaji haramu na mwisho wa siku watu wote wanakuwa na manufaa na nchi yao. Nimesema mambo hayo sita nikiwa na matumaini makubwa ya kwamba kupitia mkakati uliopo yako mengine atajitokeza ndani yenu, mtaona namna ya kuyafanyia kazi, na ofisi yangu kama mkuu wa mkoa na rasi tuko tayari kupokea changamoto yoyote mnayokumbana nayo na kuwasaidia, lakini zaidi kuhakikisha kwamba tunakwenda wote kwa pamoja.